Badala ulete mingi, ulete kidogo.
Nyamaza wewe.
Na kushika siku moja wewe.
Ni virusi safarini.
Naenda sokoni. Pale Kinanda.
Ni maafisa wa polisi waliopewa jukumu la kuwazuia Wakenya
Kutoka nje kumfinya kitu msa.
kuelekea maeneo ya mashinani ili kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya corona.
Huyu ni wa huku ananionyesha biashara. Unajua nilikuwa mtu wa taxi na hakuna kazi.
Wewe umepata abiria unapeleka.
Lakini wengi wamejificha vichochoroni kukusanya hongo. Hii ni sehemu ya pili ya makala ya virusi safarini. Katika sehemu ya kwanza ya makala haya tulionyesha jinsi madereva wanavyosafirisha Wakenya kuelekea mashinani na kukiuka masharti ya serikali. Hii leo tutakuonyesha jinsi maafisa wa polisi wanavyoshirikiana na baadhi ya Wakenya kukiuka kanuni hizo za kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Tulianzia hapa katika kituo cha magari cha Country Bus. Siku hizi eneo hilo limesalia mahame, lakini kabla ya virusi vya corona kuripotiwa nchini, kituo hiki kilikuwa kikishuhudia msongamano mkubwa wa watu na magari. Lakini hilo halimaanishi kuwa Wakenya hawasafiri. Mara hii tuliamua kutafuta mbinu ya kusafiri kuelekea kaunti ya Machakos. Mmoja wetu alipata nafasi ndani ya gari ambalo tayari lilikuwa na abiria wawili. Safari ilianza vyema, dereva akijigamba kuhusu jinsi amekuwa akisafirisha watu mara kwa mara.
Bado ukikuja hapo mara mbili kwa siku hawezi kuingiza. Hapana, hawezi kuingiza.
Mwenzetu akiendelea kunasa matukio ndani ya gari, nasi tuliamua kulifuata gari hilo. Dereva alikuwa akiendesha kwa mwendo wa kasi sana, wakati mwingine tukishindwa hata kumfikia. Alituelezea jinsi amekuwa akivuka vizuizi vya polisi.
Hapo kuna magari mingi. Hao jamaa hawezi kuram gari. Wanaweza angalia hiyo gari ni traffic. Kama hao wako huku, lakini hao they come to mind.
Na hata walipokaribia kizuizi cha Lukenya kinachosimamiwa na maafisa wa GSU, dereva aliwataka abiria wake wasiwe na hofu, na walipowasili
I'm all right, sir. Naenda Kitui, sir. Jana nilipitia hapa. I was supposed to, tulikuwa turudi jana, lakini the problem ika happen kwa gari yangu. Sasa nilikuwa nikitengeneza nikaweka brake pads.
tulishuhudia haya yote na hata akaonyesha maafisa hao barua. Baada ya kuvuka kizuizi, mwenzetu aliyekuwa ndani ya gari hilo alitaka kujua ujanja aliotumia dereva huyo.
Unajua hii barua imeandikwa majina ya watu. Sasa venye nimemwelezea in general, we came yesterday na tulikuwa turudi jana. Shida gari ikaharibika. That's why we are running back. So ni majina za watu wengine hao. Yaani majina za watu wengine ndio wameangalia.
Serikali haijaweka utaratibu wowote wa kuweza kubaini barua gushi na ile halali. Baada ya sehemu ya kwanza ya makala ya virusi safarini kwenda hewani, watu 64 na maafisa wa polisi 4 walitiwa mbaroni kwa kutoa na kupokea hongo ili kuwaruhusu kuvuka kizuizi cha polisi eneo la Blue Post.
Nilikuwa natoka Kahawa nikiingia Thika nikakosea barabara nikapita hivi. Nikakosea tu kidogo. Sasa nikitoa barua noti ya 200 ikaanguka. Akalalia nimpatia. Sasa akalalia. Naona ni corruption. Hapana, mimi sikuwa napatia, ni pesa ilianguka tu kibahati mbaya. Ni pesa ilianguka tu kibahati mbaya.
Maafisa 30 pia walihamishwa kutoka kizuizi hicho cha polisi. Tuliamua tena kuelekea eneo la Limuru ambapo kuna kizuizi kingine cha maafisa wa GSU cha kuwazuia watu kutoka au kuingia jijini Nairobi.
Hata nikitoka nje kumfinya kitu msa.
Tuliabiri gari tofauti. Dereva alipokaribia eneo la Kangemi alisimamishwa na maafisa wa polisi.
Sawa mkubwa.
Uko salama?
Leo lete mingi, lete kidogo.
Nyamaza wewe.
Nakushika siku moja wewe.
Eh?
Walimruhusu kuendelea na safari baada ya kupewa shilingi 50. Gari lilipokaribia kizuizi cha polisi eneo la Limuru, dereva aliweka shilingi 200 ndani ya bahasha. Na walipofika,
Sasa fande.
Nzuri.
Poa sana bwana.
Yes, sema nisikie.
Niko nataka kwenda hapa soko Mjinga.
Tena.
Aki. Hii ndio barua.
Fungua.
Afisa huyu wa GSU alikabidhiwa lile bahasha lililokuwa na shilingi 200 na dereva aliruhusiwa kuendelea na safari yake. Tukagundua barabara nyingine ambayo imekuwa ikitumiwa na Wakenya kutoka jijini Nairobi. Ni barabara inayopita nje ya kituo cha polisi cha Lai kuelekea Kimende. Tukabadili mbinu na kuabiri bodaboda. Tulipowasili walikokuwa maafisa hao, maswali kadhaa yaliulizwa.
Salama sana. Nzuri sana. Umetoka pande gani? Naenda sokoni. Sokoni wapi? Pale Kimende. Kutoka mahali gani? Kutoka pale tu. Kwa Nilikuwa na customer. Sokoni na kutumisha leo.
Wakati mmoja walishuku kuwa walikuwa wakipigwa picha na hata kuchukua simu zetu, lakini hawakuweza kupata kamera zetu. Mwendeshaji pikipiki aliwakabidhi shilingi 50. Tuliendelea na safari yetu hadi eneo la Kimende. Hii ina maana kuwa ingekuwa rahisi sana kusafiri tena hadi eneo la Eldoret. Purity Mwendwa, Citizen TV.